Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Naam, karibu katika chaneli yetu pendwa ya U Media ama Upashanaji Media. Upo nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji, nikikusihi tuwe sote katika kupashana habari njema, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila endapo sintoendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Na leo ninakuletea ujumbe kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na tukianzia kwa upande wa ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco katika maadhimisho ya siku ya 97 ya kimisionari ulimwenguni iliyoadhimishwa na Mama Kanisa Dominika ya tarehe 22 Oktoba 2023, ikiwa inanogeshwa na kauli mbiu mioyo inayowaka moto na miguu inayotembea, Luka 24 haya ya 13 hadi ya 35. Katika ujumbe huu Baba Mtakatifu anabainisha jinsi ambavyo katika kazi ya kimisionari neno la Mungu huangaza na kubadili mioyo ya waamini. Kristo mfufuka bado anabaki na kutembea na wafuasi wake ili wasikate tamaa. Umuhimu wa kulifahamu neno la Mungu, sakramenti ya sadaka ya Yesu msalabani ni chanzo na kilele cha maisha na utume wa kanisa. Waamini wawe tayari kutangaza na kushuhudia furaha ya Injili kwa watu wa mataifa, kwanza kabisa kwa kujikita katika uongofu wa kimisionari, tayari kushuhudia upendo wa Kristo kwa waja wake. Waamini wanaalikwa kuchangia kwa hali na mali katika mchakato wa uenezaji wa imani, tayari kujikita katika safari ya kisinodi inayonogeshwa na maneno makuu matatu: umoja, ushiriki na utume. Baba Mtakatifu Francisco anawaalika waamini kuianza safari hii kwa mioyo inayowaka moto ili kuifanya mioyo mingine iwake kwa neno la Mungu, ili kuifungua mioyo ya wengine kwa Kristo katika Ekaristi, sanjali na kukoleza njia ya amani na wokovu ambao Mwenyezi Mungu katika Kristo Yesu amewakirimia binadamu wote. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania katika maadhimisho ya siku ya 96 ya kimisionari ulimwenguni tarehe 22 Oktoba 2023 limeelezea kwa muktasari ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco katika maadhimisho ya siku ya 96 ya kimisionari ulimwenguni. Kardinali Protasi Rugambwa, zawadi ya Mungu kwa familia ya Mungu nchini Tanzania. Mwaliko kwa familia ya Mungu kujifunza wito wa umisionari wake mahiri na wa kuigwa. Maaskofu wanazungumzia kuhusu kongamano la kitaifa la Utoto Mtakatifu lililonogeshwa na kauli mbiu kongamano la Kondoa, ushirika na utunzaji wa mazingira. Ujumbe wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania siku ya kimisionari 2013, maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo yanayonogeshwa na kauli mbiu jumuiya ndogo ndogo za Kikristo JNK, miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu katika nchi za AMECEA. Lengo ni kukuza ufahamu wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo kama ufahamu mpya wa kuwa kanisa sanjari na kuendelea kukua na kustawi kama wafuasi wa misionari. Maaskofu wanatoa pongezi za dhati kabisa kwa Jimbo Kuu la Songea kuadhimisha jubilei ya miaka 125 ya uinjilishaji na jubilei ya miaka 125 ya uinjilishaji Jimbo Katoliki Iringa.
Maaskofu wanaandika kuhusu kuwekwa wakfu na hatimaye kusimikwa kwa Askofu Thomas John Kiangio wa Jimbo Katoliki la Tanga. Hatimaye ni tamko la Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC kuhusu mkataba kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Emirate of Dubai juu ya ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa maendeleo na uboreshaji wa bandari za bahari na maziwa nchini Tanzania. Ni vyema, ni busara na ni hekima serikali kuwasikiliza wananchi, maana kutowasikiliza ni kujiletea matatizo makubwa zaidi siku za usoni, kwani wananchi hawa hawa watavitaka vizazi vijavyo kuondokana na unyonywaji huu, kama tunavyoona kwenye kesi nyingi zinazoendelea sasa hivi katika mahakama za kibiashara za kimataifa dhidi ya mikataba iliyovunjwa na serikali ya Tanzania. Tukumbuke mikataba ya madini miaka ya 90, viongozi wa dini na asasi za kiraia walipinga uwekezaji wa namna hii, na serikali ikatumia mamlaka zake kuridhia mikataba hii, na sasa hivi tunashuhudia ikivunjwa na nchi kulipa fidia kubwa. Tunasisitiza kwamba sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Vox Populi, Vox Dei. Hivyo basi, kuwasikiliza wananchi na kufanya maamuzi kadiri wanavyotaka kutailetea serikali heshima kubwa ya kuwa sikivu kwa watu. Kinyume cha haya, Mwenyezi Mungu anatuonya kupitia Nabii Yeremia anaposema, kama kapu lililojaa ndege walionaswa, ndivyo nyumba zao zilivyojaa mali za udanganyifu. Ndiyo maana wamekuwa watu wakubwa na matajiri, wamenenepa na kunawiri katika kutenda maovu. Hawana kikomo, hawahukumu yatima kwa haki wapate kufanikiwa, wala hawatetei haki za maskini. Yeremia sura ya 5 aya ya 27 hadi ya 28. Hivyo tukiwajibika kimaadili, tunaona ni jukumu la serikali kusikiliza wananchi wanaotaka mkataba huu ufutwe, kwa kuwa tumeonesha kuwa Tanzania tumeshawekeza na kuendeleza bandari, reli na bandari za nchi kavu. Ni wajibu miradi hii tuiendeshe Watanzania wenyewe, huku tukikaribisha ubia tunaodhibiti wenyewe. Hiki ndicho wananchi wanachokililia, kusudi tujenge uwezo wetu wenyewe. Kwa vile tumegundua mapungufu yetu ya uendeshaji wa bandari, tunaweza kujizatiti kurekebisha mapungufu hayo wakati njia za kiuchumi zikibaki mikononi mwetu. Kwa sababu hizo na maelezo yote ya hapo juu, sisi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania hatuungi mkono mkataba huu. Mwishoni, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linazidi kualika watu wa Mungu kujibidisha katika kutoa kwa ukarimu zaidi kwa ajili ya ufanisi wa shughuli za kimisionari katika kanisa. Wanawake wa Katoliki Tanzania. Ndugu wapendwa, katika Dominika ya Misioni ya mwaka huu, Baba Mtakatifu anatualika kutafakari kwa pamoja wazo hili kuu: mioyo inawaka, miguu katika mwendo. Ni wazo ambalo linazaliwa kutoka katika simulizi juu ya safari ya wafuasi kuelekea Emau kadiri ya Injili ya Luka sura ya 24 aya ya 13 hadi 35. Katika kukutana na Kristo katika neno na katika kuumega mkate, wafuasi wanapata matumaini mapya ambayo yanamgusa kila mfuasi misionari hata leo hii. Kadiri ya Injili tajwa, mabadiliko hayo yanaelezwa katika taswira hizi. Mioyo yao iliwaka ndani yao waliposikia maandiko yakielezwa na Yesu.
Macho yao yalifunguliwa walipotambua na hatimaye miguu yao ikashika njia. 1. Mioyo yetu iliwaka ndani yetu alipotufafanulia maandiko. Katika kazi ya umisionari, neno la Mungu huangaza na kubadilisha mioyo. Njiani kutoka Yerusalemu kwenda Emau, mioyo ya wafuasi hao wawili ilikuwa imedhoofika kwa sababu ya kifo cha Yesu. Rejea haya ya 17 na ya 21. Bwana mfufuka anatokea na kutembea pamoja nao. Haya ya 15. Kama afanyavyo kwetu hata sasa, licha ya udhaifu na ukosefu wetu wa imani. Hata katika magumu tunayopitia katika uinjilishaji, tutambue kuwa utume huu ni wake na tumkimbilie, kwani yeye ni mkuu kuliko shida zetu zote. Sisi ni watumishi tusio na faida. Tazama Luka 17 mstari wa 10. Ni katika msingi huu Baba Mtakatifu anawatia moyo wale wote wanavumilia magumu mbalimbali katika kazi za umisionari. Daima tukumbuke kuwa Yesu mwenyewe ndiye neno lililo hai. Hivyo tujibidishe kumfahamu na kuwa tayari kuambatana naye ili kwa nguvu na hekima ya Roho wake aifanye mioyo yetu kuwaka ndani yetu na atuangazie na kutugeuza ili tuweze kutangaza fumbo lake la wokovu kwa ulimwengu mzima. 2. Macho yetu yalifunguliwa na kumtambua katika kuumega mkate. Yesu katika Ekaristi ndiye chanzo na kilele cha utume. Mioyo ya wafuasi wa Emau iliwaka kwa ajili ya neno la Mungu. Hali kadhalika macho yao yalifumbuliwa na wakamtambua katika kuumega mkate, hasa kupitia ishara hizi muhimu sana alizozifanya Yesu. Alitoa mkate, akaubariki, akaumega na kuwapa. Kristo mfufuka basi ndiye anayeumega mkate, na wakati huo ndiye mkate wenyewe unaomegwa kwa ajili yetu. Hivyo kila mfuasi misionari ameitwa kuwa kama Yesu na ndani yake kwa njia ya kazi ya Roho Mtakatifu. Mmoja anayeumega mkate na mkate unaomegwa kwa ajili ya ulimwengu. Tunaitwa sio tu kuumega mkate wetu wa vitu halisi kwa makini, zaidi sana mkate wa Ekaristi ambaye ni Kristo mwenyewe, na hiyo ni kazi ya utume ulio bora zaidi. Hivyo mioyo yetu na itamani daima ushirika wa Yesu, ikirudia ombi la bidii la wafuasi wawili wa Emau, hasa katika saa za jioni katika kuabudu Ekaristi. Kaa nasi Bwana. Tazama Luka 24 mstari wa 29. 3. Miguu yetu ikiwa tayari njiani kwa furaha ya kuwaambia wengine juu ya Kristo mfufuka, ujana wa milele wa kanisa ambalo daima linasonga mbele. Baada ya macho yao kufunguliwa na kumtambua Yesu katika kuumega mkate, wafuasi waliondoka bila kukawia na kurudi Yerusalemu. Tazama Luka 24 mstari wa 33. Kuwatangazia wengine furaha ya kukutana na Bwana. Tukumbuke kuwa kila mtu ana haki ya kupokea Injili, zaidi sana katika ulimwengu wetu wa leo unaopitia changamoto nyingi. Sisi sote ni wamisionari, na hivyo upendo wa Kristo utubidishe daima kutimiza wajibu huu unaotudai majitoleo ya kiroho na ukarimu wa vitu halisi. Aidha, tuunge mkono utume wa mashirika ya kipapa ya kimisionari yaliyokabidhiwa dhamana ya kukuza ushirikiano wa kimisionari kwa sala na majitoleo.
Rejea Dominika ya Misioni. Hivyo sote tunaalikwa kudumisha ushirikiano huu wa kimisionari na kuwa tayari kuanza tena safari Missio Ad Gentes, tukiangazwa na kukutana kwetu na Bwana mfufuka na kuchochewa na Roho wake. Kardinali mpya Protasi Rugambwa, zawadi ya Mungu kwetu. Kanisa Katoliki nchini Tanzania tunayo furaha kubwa na shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi zake mbalimbali anazotukirimia siku hata siku, kwa namna ya pekee wakati huu kwa zawadi kubwa ya kardinali mpya. Itakumbukwa kuwa Dominika ya tarehe 9 Julai 2023 Baba Mtakatifu Francisco aliwateua makardinali wapya 21. Miongoni mwao ni Kardinali Protasi Rugambwa kutoka nchini kwetu Tanzania. Makardinali wapya wamesimikwa rasmi katika mkutano wa kawaida wa makardinali uliofanyika tarehe 30 Septemba 2023 mjini Vatikani. Hadi wakati wa uteuzi wake, Kardinali Protasi ni askofu mkuu mwandamizi mwenye haki ya kurithi jimbo kuu la Tabora, Tanzania. Hakika ahadi ya Bwana inaendelea kutimia kwetu. Nitawapeni wachungaji wanaoupendeza moyo wangu, Yeremia 15 mstari wa 3. Hivyo tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kama Mtume Paulo anavyotualika. Kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma. Ni vyema ikakumbukwa kuwa Kardinali Protasi Rugambwa alizaliwa tarehe 31 Mei mwaka 1960 huko Bunena, Bukoba nchini Tanzania na kupata daraja takatifu ya upadri kutoka mikononi mwa Baba Mtakatifu Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipotembelea Tanzania tarehe 2 Septemba 1990 na kuwa padri wa jimbo Katoliki Rulenge Ngara. Kuanzia mwaka 2002 hadi mwaka 2008 alifanya utume wake kwenye Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu mjini Vatikano. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 tarehe 18 Januari 2008 akamteua kuwa askofu wa jimbo Katoliki Kigoma, na tarehe 26 Juni 2012 akateuliwa kuwa katibu mwambata wa Kongregasio ya Uinjilishaji wa Watu na rais wa mashirika ya kipapa ya kimisionari, na wakati huo kumpandisha hadhi na kuwa ni askofu mkuu. Tarehe 9 Novemba 2017 Baba Mtakatifu Francisco akamteua kuwa katibu wa Kongregasio ya Uinjilishaji wa Watu, kwa sasa Dikasteri ya Uinjilishaji. Utume aliofanya hadi tarehe 15 Machi 2023. Mnamo tarehe 13 Aprili 2023 Baba Mtakatifu Francisco alimteua kuwa askofu mkuu mwenye haki ya kurithi jimbo kuu la Tabora, Tanzania. Kwetu sisi Kanisa Katoliki la Tanzania, pamoja na kumshukuru Mungu kwa zawadi hii kubwa na ya pekee, tunawiwa kumpongeza sana Mwadhama Kardinali mpya kwa utumishi wake uliotukuka katika kanisa la Mungu hadi sasa. Kwa namna ya pekee sana tunawiwa kujifunza kwake mengi kuhusiana na wito wa umisionari. Historia ya utume wake ni uthibitisho wa kutosha kwamba amekuwa misionari mahiri hivi kwamba kwa nafasi mbalimbali amepewa na kanisa dhamana kubwa ya kusimamia uratibu wa kazi za kimisionari za kanisa la kiulimwengu, yaani Universal Church. Utumishi wake katika dikasteri ya uinjilishaji kama inavyotambulika hivi sasa kwa miaka mingi hivyo ni udhihirisho kuwa kweli ni misionari mahiri na wa kuigwa. Tunaalikwa kujifunza kwake na zaidi sana Tumwombee ufanisi zaidi katika utume unaoendelea, hususan katika dhamana hiyo kubwa aliyopewa na Mama Kanisa. Maadhimisho ya Kongamano la Kitaifa la Utoto Mtakatifu mnamo tarehe 22 hadi 26 Juni 2023, Kanisa Katoliki nchini Tanzania liliadhimisha Kongamano la Kitaifa la Utoto Mtakatifu lililofanyika katika Jimbo Katoliki la Kondoa. Kongamano hili liliongozwa na kauli mbiu isemayo Kongamano Kondoa, ushirika na utunzaji wa mazingira. Tena lilihudhuriwa na washiriki wapatao 5562 kutoka katika majimbo yote 34 ya hapa nchini Tanzania. Miongoni mwa washiriki ni watoto wa Utoto Mtakatifu wapatao 4407, walezi wapatao 792, wapatao 792, wakurugenzi wa mashirika ya kipapa wa majimbo na wasaidizi wao wapatao 63, wakiwemo mapadre, watawa na walei. Tukio hili muhimu sana lilihudhuriwa kwa uwakilishi na mababa askofu wapatao 10, yaani Mwasham Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na Askofu Mkuu wa Mbeya, Askofu Mkuu Damian Dennis Dallu, Rais wa Mashirika ya Kipapa ya Kimisionari Tanzania na Askofu Mkuu wa Songea, Baba Askofu Bernardini Mfumbusa, Askofu wa Kondoa na mwenyeji wetu, Baba Askofu Agapiti Ndorobo, Askofu wa Mahenge, Baba Askofu Agustino Shayo CSSP, Askofu wa Zanzibari, Baba Askofu Liberatus Sangu, Askofu wa Shinyanga, Baba Askofu Anthony Lagweni, Askofu wa Mbulu, Baba Askofu Philbert Muhasi, Askofu wa Tunduru Masasi, Baba Askofu Prosper Lyimo, Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Arusha, Baba Askofu Stefano Musomba, Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Maadhimisho haya ya Kongamano la Kitaifa la Utoto Mtakatifu yalizinduliwa rasmi kwa ibada ya misa takatifu iliyoongozwa na Rais wa Mashirika ya Kipapa nchini Tanzania, Askofu Mkuu Damian Dennis Dallu, na tafakari ya siku hiyo iliyotolewa na askofu mwenyeji Baba Bernardin Mfumbusa. Katika homilia yake aliwakaribisha kwanza wageni wote jimboni kwake Kondoa. Kadhalika alitanabaisha nafasi ya kongamano hilo kuwa ni fursa muhimu sana ya umisionari na malezi ya watoto wetu kote nchini na ulimwenguni kwa ujumla. Kisha lilifuatia zoezi la kupokea msalaba kutoka kanda ya Tabora, ambao ndio walikuwa wenyeji wa kongamano lililotangulia kabla ya hili. Katika kipindi cha kongamano, mada mbalimbali ziliwasilishwa hasa kwa makundi makuu mawili, yaani watoto na walezi wa ngazi zote. Baadhi ya mada hizo ni pamoja na ushirika iliyowasilishwa na Padre Edward Ijengo kutoka Kondoa, mazingira na ndugu Sule OFM Kapu, katekesi juu ya sakramenti ya upatanisho na Ekaristi Takatifu na Padre Zeflin Msafiri, ulinzi na usalama wa mtoto na Padre Paulino Mligo, malezi na makuzi ya watoto na Bwana na Bibi Pascal Maziku. Sambamba na mada hizi kulikuwa pia na fursa ya watoto kushirikishana vipaji vyao kwa njia ya michezo mbalimbali. Hatimaye kongamano lilihitimishwa siku ya Dominika ya tarehe 26 Juni 2023 kwa misa takatifu iliyoongozwa na askofu mwenyekiti wa tume ya uinjilishaji, Askofu Mkuu Damian Dallu, na homilia katika adhimisho hilo ilitolewa na Askofu Mkuu Gervas M. Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na Askofu Mkuu wa Mbeya. Shukurani kwa niaba ya Tume ya Uinjilishaji ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ninapenda kutoa shukurani za pekee sana kwa wale wote waliofanikisha maadhimisho ya kongamano hili tangu mababa askofu kwa ujumla wao, jimbo wenyeji, Kondoa, wazazi, walezi wa makundi yote, mapade, watawa na walei, na zaidi sana watoto wa Utoto Mtakatifu walioshiriki moja kwa moja na wale wote walioungana na watoto wenzao kwa sala na kwa njia ya kimtandao katika kufuatilia maadhimisho hayo. Mungu awabariki nyote na kuwafanikisha katika kazi ya kuwalea watoto wa misionari. Maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo AMECEA. Hakika ni neno jema kumshukuru Mungu. Zaburi 92 mstari wa kwanza. Kwa namna ya pekee mwaka huu, mwaka 2023, ambapo Kanisa Katoliki ukanda wa AMECEA linaadhimisha jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo kama kielelezo chetu cha kanisa mnamo mwaka 1973. Maadhimisho haya yamezinduliwa rasmi tangu mwezi Julai mwaka huu na yatadumu kwa kipindi cha mwaka mzima hadi Julai mwaka 2024. Ili kuyafanya maadhimisho haya yawe na mguso wa pekee wa kiimani na sio tu kubaki kama tukio la kihistoria, imeandaliwa kauli mbiu mahususi ambayo inaonyesha dira ya maadhimisho haya inayosema Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo JNNK, miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu katika nchi za AMECEA. Aidha, yameainishwa matukio mengine kwa lengo hilo hilo ambayo yanajumuisha tathmini ya mafanikio na changamoto zinazozikabili jumuiya ndogo ndogo za Kikristo katika maeneo yetu, kufanya mapitio ya miongozo iliyopo juu ya JNNK kadiri ilivyotolewa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na kujiwekea mikakati ya uimarishaji na ukuzaji wa JNNK nchini Tanzania baada ya jubilei. Tukitaja kwa uchache, hima tuungane pamoja katika kuyatimiza malengo haya. Kila mmoja wetu anaalikwa kutambua kuwa maadhimisho haya ni fursa nzuri ya kukuza imani yetu. Tunapomshukuru Mungu kwa zawadi hii ya JNNK ambazo mababa askofu wa ukanda wetu wa AMECEA walizitambulisha kwetu kama njia mpya ya kuwa kanisa, ni nafasi pia kwetu ya kukua na kustawi kama wafuasi wa misionari mahiri kama Baba Mtakatifu anavyotuhimiza katika ujumbe wake wa Dominika ya Kimisionari kwa mwaka huu 2023. Kwa kuzingatia kuwa JNNK ni tunda la Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani mwaka 1962 hadi mwaka 1965, tunaalikwa kuwaombea mababa wa mtaguso na zaidi sana maaskofu wasisi wa JNNK ambao miaka takribani 8 baada ya mtaguso, kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, walibuni mfumo huu mpya wa kichungaji ndani ya kanisa. Nasi tujione kuwa ni zamu yetu sasa kuiendeleza tunu hii njema waliotuachia. Mungu atubariki na kutuongoza ili kupitia JNNK tuweze kustawisha roho ya kisinodi inayojisimika katika ushirika, ushiriki na umisionari. Kwa njia ya JNNK tuendelee kusafiri pamoja kama familia ya Mungu. Pongezi kwa jimbo la Iringa na jimbo kuu la Songea kwa kuadhimisha jubilei ya miaka 125 ya uinjilishaji mwaka huu. Katika ujumbe wa Dominika ya Misioni mwaka huu 2023, Baba Mtakatifu Francisco anatualika pamoja na mambo mengine kukumbuka na kuendelea kuthamini mchango wa wafuasi wa misionari wa nyakati mbalimbali. Kwetu kanisa la Tanzania tunawakumbuka wamisionari wa kwanza ambao walituletea imani Katoliki ambayo imedumu nasi kwa zaidi ya miaka 155 sasa. Kwa namna ya pekee mwaka huu tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya wamisionari ambao waliinjilisha majimbo ya Iringa na Songea ambao yanafanya jubilei ya miaka 125 tangu kupokea imani Katoliki. Tunamshukuru Mungu pamoja na familia ya Mungu katika majimbo haya na kuwapongeza kwa makuu haya ambayo Mwenyezi Mungu amewatendea. Kadiri ya kalenda ya mwaka 2023 ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Jimbo Katoliki la Iringa linatazamia kufanya maadhimisho ya jubilei hiyo na tayari imeshafanya jubilei hiyo tarehe 9 hadi 10 Septemba 2023, ili hali Jimbo Kuu la Songea limefanya maadhimisho yake tarehe 30 Septemba hadi Oktoba mosi 2023. Ni mwaliko kwa kila mmoja wetu kuungana na familia ya Mungu ya majimbo haya kumshukuru Mungu na kuwaombea mwanzo mpya wa maisha yao ya imani baada ya jubilei hizo za miaka 125. Pamoja nao tunawaombea wamisionari wa Benediktini ambao ndio walipeleka imani katika maeneo haya. Aidha, tunaombea mababa askofu ambao walipewa dhamana ya kuyaongoza majimbo haya kwa vipindi mbalimbali. Kwa namna ya pekee maaskofu wa sasa, Baba Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa wa Iringa, tukimtakia pia heri katika maadhimisho yake ya miaka 50 ya daraja ya upadre, na Baba Askofu Mkuu Damian Denis Dalu wa Jimbo Kuu la Songea. Tuwaombee mapadre, watawa na waamini walei wote wa majimbo haya ili maadhimisho haya ya jubilei yawaletee matunda mengi ya kiroho na kimwili, kama ilivyokuwa kwa wafuasi wa Emau. Luka sura ya 24 aya ya 13 hadi ya 35. Nanyi kwa nafasi mbalimbali mmekutana na Bwana mfufuka. Hivyo mioyo yenu ikiwa inawaka ndani yenu na macho yenu yakiwa yamefumbuliwa, hima shikeni njia sasa kuendelea kuitangaza habari njema. Wamisionari wa kwanza wamekwisha maliza ngwe yao, sasa ni zamu yenu. Roho wa Mungu awabariki na kuwaongoza ili muwe kweli wamisionari mahiri wa nyakati zetu. Swadakta kabisa, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, ni kushukuru kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kupitia U Media ama Upashanaji Media. Uko nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, na usikose mwendelezo wa ujumbe huu ambao umetolewa kwa muktasari na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania katika maadhimisho ya siku ya 97 ya kimisionari ulimwenguni Oktoba 22 mwaka 2023, ambapo limeeleza kwa muktasari ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco katika maadhimisho ya siku ya 96 ya kimisionari ulimwenguni, wakimshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu yake walioyashuhudia na walioyatekeleza kwa sifa na utukufu wake katika kipindi hiki hadi kufikia Dominika ya Misioni. Kwanza kabisa wanamwimbia Mungu utenzi wa sifa kwa zawadi ya Kardinali Protas Rugambwa, pia kongamano la kitaifa la utoto mtakatifu na jubilei ya miaka 50 ya JNNK, kongamano la kitaifa la utoto mtakatifu AMECEA, jubilei ya miaka 155 jimbo kuu la Songea na jubilei ya miaka 125 ya jimbo la Iringa. Lakini pia mkataba wa uboreshaji wa bandari Tanzania baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya Emirati ya Dubai. Hivyo nikusi endelea kuwa nami kupitia Upashanaji Media nikiendelea kukuletea mfululizo wa muktasari huu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Asante na kwaheri.